Anasema na ubatizo ni mmoja. Sasa hapa kwenye ubatizo, ubatizo wote, hata anabatizwa na maji mengi, anabatizwa kwa nini? Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sijui kama mnanielewa. Unabatizwa na ubatizo wa moto, anayekubatiza ni nani? Roho Mtakatifu. Habatizo mnaotusema sisi tumebatizwa sijui na maji kidogo, lakini ubatizo ni huo huo. Tumebatizwa kwa nani? Kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Hapa ndipo kiburi kimeanzia. Who told you you are the best kuliko mwenzako? Unaweza ukawa unayemsema jina lake liko kwenye kitabu cha uzima na cha kwako hakipo. Hapo ndipo penye hekima. Sijui kama mnanielewa. Hapo ndipo penye hekima. Nani amekwambia ubatizo wako unakupeleka mbinguni? Ubatizo niliobatizwa mimi haunipeleke mbinguni. Nani amekwambia? Yesu akasema na majina yao yatakuwa yameandikwa kwenye kile kitabu cha nini? Cha uzima. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama na nyie labda mmezoea na maji mengi. Ngoja niongelee sisi kwetu. Sijui kama mnanielewa. Ndio. Ukisikia mtu anakuambia hivi na hivi na hivi, usikimbie kanisani kwako. Shika imani kwa Bwana wako Yesu Kristo. Sasa hivi mtachanganyika na mtachanganywa na mtachanganyikiwa. Shika kile cha Yesu anachokitaka kwako. Ninarudia, hamwezi kuwa mmezidi wengine kwa sababu mimi nimebatizwa tu kidogo, lakini tumebatizwa kwa jina la Yesu. Hapa ndio shida imeanzia, na ninajua kuna watu watasema, "Hey, sisi wa maji mengi ndio tuko vizuri, nyie mliobatizwa kidogo." Tuko vizuri na tutaendelea kuchanja mbuga na injili ya Yesu. Siku moja nikakutana na mtu mmoja, nafundisha tu, nimefika nimeenda kusalimia mahali na kwa ndugu yangu, nikakuta nikawa nawaombea. Unajua na mimi sinaga kiherehere, unavyonichukulia na mimi nakuangalia. Nilipofika ghafla, mama unahubiri wa mama, we ni nani? Nikamwambia mimi Mluteri. Ah, wewe ni Mluteri? Eh. Nyie mko vizuri, lakini ubatizo wenu. Nikamuuliza kwani una nini? Nikamuuliza una nini? Nikamwambia ndio nimekuwa hapo na nimebatizwa hapo na ninamuona Bwana hapo na natembelewa na Bwana hapo. Akasema Yesu alisema msipobatizwa, msipokamilishwa hamtafika kwenye uzima wangu. Nikamwambia wewe mzee, mimi ninaamini nilichoamini, ninachoamini jina langu liko kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo wacheni kuyumbisha wengine. Imani yako baki na imani yako. Sisi imani yetu ni moja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sio kama umenielewa. Wewe unachokiamini kaa nacho. Yule anachokiamini kaa nacho. Kama jina lake liko kwenye kitabu cha uzima, muache. Kama na jina lake liko kwenye kitabu cha uzima, muache. Biblia inasema na matendo yetu yatafanya nini? Yatatutangulia. Kila mtu abaki kwenye wito wake. Akasema alipaa juu, akateka mateka, akawapa watu karama na vipawa. Wengine akawapa kuwa wachungaji, wengine wainjilisti, wengine mitume, wengine walimu, wengine manabii. Hizo ni huduma tano ambazo Yesu amezitoa kwa nia ya kukamilisha watakatifu. Hakuna huduma inakamilishwa na huduma moja. Mbona nimenyamaza kimya? Imeeleweka eh? Ndio maana ndio nimesema hakuna huduma. Sisi ni mwili wa Kristo, tunaungamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, na Biblia inasema tunakamilishwa. Yaani wewe ungejua unapaswa umsikilize mchungaji fulani, kuna mahali utakamilika. Na mimi napaswa nimsikilize mtumishi fulani, kuna mahali ninakamilika. Mimi nilipopungua yeye amezidi, na yeye alipopungua mimi nimezidi. Yule alipopungua kuna mwingine amezidi. Yesu wakati anagawa vipande vya mkate, hakuna mtu aliyepewa mkate mzima, aliwapa wote vipande vya mkate. Ndivyo ilivyo, huduma zote ni vipande vya mkate. Ndio maana hivi kujisifu na kuchokozana kunatoka wapi? Kupigana vita kunatoka wapi? Nabii ni kipande cha mkate, mtume ni kipande cha mkate, mwinjilisti kapewa kipande cha mkate, mchungaji kapewa kipande cha mkate, mtume kapewa kipande cha mkate, mwalimu kapewa kipande cha mkate. Tukiviunganisha tunapata mwili ambao ni mkate mzima. Sasa badala ya kuunganisha, huyu anapiga kipande cha huyu, huyu anapiga kipande cha Hakuna ambaye yeye anaweza kuwa mimi niseme mimi labda ni bora kuliko wengine, sio kweli. Na ukisikia nimekuambia kimbia. Sio kama mnaelewa kidogo. Sio kama mnaelewa kidogo. Anasema ili kumkamilisha mtakatifu. Hakuna ukamilifu kwenye huduma moja. Ndio maana tunategemeana.
Amina.
Sio umenielewa? Tunafanya nini? Tunategemeana. Ndio maana kwenye kanisa moja ukija kuchunguza vizuri kwenye kanisa, hata kama kiongozi ni mchungaji, let's say hapa ndani ya kanisa Mungu atainua, kuna mtu ana karama ya utume, kuna mtu ana karama ya uinjilisti, kuna mtu ni mwalimu, kuna mtu ni nabii. Shida iliyokuwepo, mnapigana wenyewe.
Amina. Amina.
Nasema shida iliyokuwepo, mnapigana wenyewe.
Amina. Amina.
Yesu ametuweka wote, kila mtu ana kazi yake. Na shida iliyokuwepo, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukijiona umechipuka, unafikiri wewe ni bora kuliko mwenzako, wakati sio kweli. Wakati mimi mwenyewe nahitaji msaada kwa yule, na yule anahitaji msaada kwa yule, na yule anahitaji msaada kwa yule, na yule anahitaji msaada kwa yule. Ndio maana Paulo akasema, si kwamba nimekwisha kufika, bali nakaza mwendo nifikie mede ya thawabu iliyowekwa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hili ndio kusudi la Roho Mtakatifu katika mwili wa Kristo. Nani sasa atakwambia ukweli? Nyie mnataka tu Roho Mtakatifu raba ya katalamande, mnene kwa lugha mlie. Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena kwa lugha na kulia. Nyie mnataka tulijazwa, tulijazwa, kila mtu alijazwa, akaanguka. After kuanguka, what next? Mimi napenda matokeo ya after kuanguka. There is no need unaanguka alafu unainuka huko vile vile.
Amina.
Ni bora usimame ukauke, lakini ubadilike kwa jina la Yesu.
Amina.
Sio kama mnanielewa. Na watu wakiona hawajaanguka wanafikiri Mungu hayupo. Kuna mahali uhitaji kuanguka, unahitaji kupona na kufunguka na kuendelea mbele.
Amen. Amen.
Sasa mtasubiri sana mimi niwaombee muanguke. Hautaanguka, utanyooka na ubadilike kwa jina la Yesu.
Amen.
Hivyo hivyo hata mkikodoa macho kama wanajeshi, I don't care. Kinachotaka itakuwa utakaposikia. Tunza, fanya kile umeambiwa. Nasema huyu hana upako. Nani amekuambia? Sio mimi. Neno tii, alafu uone matokeo yake.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Yaani hapo ndo mnapigwa vitu vizito. Hapo ndo mnapigwa nini? Mimi nimekuja na vyepesi. Lakini vigumu. Wakasema nani alimjua huyu? Nani mleta? Yaani sijui kajaje yani. Na ndo nishakuja sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hem, tuitazame nia ya Mungu kwenye hichi kitabu cha Waefeso kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Nia ya Mungu. Nia ya Mungu ndani ya mwili wa Kristo. Anasema, ngoja nianzie mstari wa 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Ngoja nieleze hapa kidogo. Ukweli kabisa, tuna wachungaji wa kweli. Narudia nasema ni kweli kabisa, tuna wachungaji wa kweli. Na usipomheshimu mchungaji wako, we una taabu.
Amen.
Unaweza ukawa uko chini ya mchungaji, kikachipuka karama ya kinabii. Sio kwamba wewe ni mkubwa kuliko mchungaji wako.
Amina.
Wachungaji wamepewa neema ya kulea karama na vipawa.
Amen.
Si kwamba uko chini ya mchungaji, Mungu akakupa neema kuwa mtume, ukamdharau mchungaji wako kwa sababu wewe ni mtume, utakuwa wewe ni mshamba tena sana.
Amen.
Si kwamba umekuwa mwalimu ukamdharau mchungaji wako. Si kweli, si kweli, si kweli. Hata kama Sentensi fupi. Harukiruki kama wewe, hana mbwembwe kama wewe. Mheshimu huyo mchungaji, amewekwa juu yako kwa makusudi katika jina la Yesu. Shida ya kizazi hichi ni kuwadharau viongozi wao. Wanapoona wameinuka tena, wanafikiri wamewazidi. Sikiliza, iko hekima iliyoko juu yake inayoweza kutunza huduma yako bila wewe kujua. Iko neema iliyoko juu ya huyo mchungaji unayemuona haombi kama wewe, hatoi mapepo kama wewe, haneni kwa lugha kama wewe. Iko neema ya kukulea, na si kazi ndio imekufikisha hapo ulipofika.
Amen.
Hata kama unatoa unabii, unajua maisha ya watu yaliyoko, yaliyopita na yatakayokuja, umewekwa chini ya mchungaji wako, usimdharau huyo mchungaji. Huenda ikawa yeye ni sababu ya Mungu kuchukua hicho ulicho nacho kwa nia ya mwili wa Kristo ujengwe. Lakini shida, mnainuka na kuwapiga wachungaji wenu mawe. Usishangae Mungu akakukausha hiyo neema.
Amen. Amina.
Najua watasema ana kiherehere. Ninasema kwa jina la Yesu, nyenyekea chini ya mamlaka katika jina la Yesu.
Amina.
Nikwambie, hata kama unafundisha, unasema maandiko ya Biblia, yeye anasimama na mstari mmoja dakika 15, ndiye Mungu aliyemwamini na kumheshimu, kumweka juu yako. Nyenyekea.
Amen.
Nasema nyenyekea kwa jina la Yesu. Nasema nyenyekea, nasema nyenyekea, nasema nyenyekea. Na kumdharau kuna kuondolea neema ya Mungu. Kuna vitu vya kimungu vinakaushwa bila wewe kujua. Sikiliza nikwambie, kibali unachokipata kwa watu, hata kwa Wakristo wenzako, ukafikiri wewe ni mkuu kuliko huyo mchungaji, shetani anakudanganya. Shetani ni mwizi, anakuja kuiba. Ukiona hivyo, kuna neema inaibiwa kwako, kuna hatua inaibiwa kwako, anakuja kuharibu. Kuna vitu vinaharibiwa. Paulo anasema si kwamba nimefika, hapana, ninakaza mwendo. Ukiona hivyo, zidi kunyenyekea ili Mungu akuinue. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wengine wanasema siku ya ngapi leo aishie? Siishi, naongeza siku. Bwana asifiwe. Anasema alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata sisi wote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata mtu mkamilifu. Anasema hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hii ndio nia ya Mungu kuleta hizi huduma ili tukue. Sio kama umeelewa? Ili tukue. Alafu anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku, kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Sio umeelewa? Upepo wa nini? Wa elimu na hila ya watu kwa ujanja, tukifuata njia za udanganyifu. Usifikiri kila fundisho linatoka na nia ya Kristo. Kuna mafundisho yanatoka kwa hila.
Yes.
Kuna mafundisho yanatoka yamejaa ujanja ujanja.
Amen.
Kuna mafundisho yamejaa udanganyifu.
Amen.
Mungu anataka tukue. Ukikua, ukikutana na mafundisho yenye hila, Roho Mtakatifu atakuonyesha pana hila pale, pana hila pale, pana hila pale.
Amen.
Nia ya Mungu tukue, tusiyumbishwe na kila upepo wa mafundisho. Ukiona fundisho linalokutenga na Roho Mtakatifu na Yesu Kristo, ukiona mafundisho yanayokujaza kiburi kukuondoa kwenye mstari, Mnaniangalia. Hey. Anasema mtengwe na mafundisho yenye hila, mafundisho yenye ujanja. Kuna watu wanakwendaga mahali kwa hila. Imagine mimi nakaa siku chache hapa, anakuja kwa hila, Apate jina kuliko mchungaji wako. Acha ujinga, mimi napita siku 8. Je, niko na wewe siku zote? How can he be better kuliko mwenzio, kuliko ambaye yuko na wewe hapo? Unapata shida usiku wa manane. Na wengi mko hapa ni wasanii, mna namba kibao. Unampigia doile unamwambia usijali na kuombea, ili Bwana amenionyesha, tuma na sadaka. Utatuma mpaka utajituma. Nimeshamaliza hicho kipengele, tuendelee kipengele kingine. Sijakwambia usitoe sadaka, sijakwambia usiwabariki, wabariki. Lakini angalia, bora Mungu akuguse, bariki. Mungu akikusemesha fanya. Sijui umenielewa. Mungu akikusemesha fanya nini? Fanya. Lakini unafanya kwa mchungaji wako.
Amen. Amen.
Nakuja huko. Iko siku tuna somo la sadaka na sitangazi.
Amen. Amen.
Siondoki. Nimewaona Jumapili. Wanawake wazuri eti mnatoa sadaka kwa wiki 300,000. Nguo ya 60,000, sadaka 300,000. Nimesikiliza Jumapili. Kasema je, nitulie, mie nimeokoka, mie nimeokoka, mie nimeokoka. Naangalia kiatu 45,000. Naangalia nguo 100,000. Naangalia wiki 120,000. Naangalia mababa na suti zao. Du. Alafu mnasubiri Mungu awatembelee, mtakaa sana na vumbi jekundu.
Amina.
Mwambie jirani yako utakaa sana na vumbi jekundu. Toa sadaka. Mnataka nani aje awatolee sadaka? Toa sadaka.
Amina.
Najua nimeshahesabu ameni ziko 3.
Amina.
Mama amerudia mara ya pili. Yohana 17. Mwingine anasema kwa jina la Yesu ametoka nje ya somo, na mvuta kwa waya wa moto na mrudisha kwenye neno. Lilikuwa ni Roho Mtakatifu na sio sadaka. Nimemrudisha, nimerudi. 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 Sasa narudi. Yohana Mtakatifu sura ya 17 kuanzia mstari wa 20 mpaka mstari wa 26. Yaani leo wala usiangalie saa, siku zimebaki chache. Sema wala si hao ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yao, na hao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Sijui kama unaisikia hiyo. Ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba ndiye uliyenituma. Akasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujua ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiye uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Umeyaona maombi ya Yesu? Anatuombea tuwe na nini? Na umoja, kama yeye na Baba walivyo nini? Umoja. Alafu kuna ombi akaomba ili ulimwengu ujue. Hivi mnafikiri ulimwengu ni nani? Ulimwengu ni wale wasio na Roho Mtakatifu. Mnafikiri ulimwengu ni kina nani? Au wa ulimwengu ni akina nani? Ni wale wasio wa Kristo. Angalia Ukristo unavyoshambuliwa sasa hivi, kwa sababu Wakristo wamewapa nafasi watu kushambulia Ukristo. Angalia Wakristo, angalia watu wanaoanzisha ligi la kupinga watumishi, watu wa kupinga madhehebu, watu wa kupinga watu wengine. Sio wengine, ni wale waliokuwa wa ulimwengu wanaojifanya Wakristo. Sio kama unanielewa. Yesu alituombea tuwe na umoja, Sikiliza, umoja tutakao kuwa nao, umoja wa mtumishi A na mtumishi B na mtumishi C na mtumishi C na mtumishi D mpaka mtumishi Z, ule umoja utatengeneza kitu kikubwa sana. Penye umoja pana utukufu wa Mungu. Sio kama umeelewa? Umoja wa kanisa A, umoja wa kanisa B, umoja wa kanisa C, umoja wa kanisa D. Yaani penye umoja hatuna hata haja ya kumpiga shetani, shetani ataondoka. Unakumbuka wakati watu wanajenga ule mnara wa Babeli, si ni mnara wa Shinari, kule Shinari, si ni sawa? Wale wana wa Shinari wakati wanajenga mnara, walivyoanza kujenga, Mungu akasema ngoja nichungulie wanachokifanya. Mungu akasema watu hawa walichokusudia kukifanya, asipowavuruga watafika kweli. Sikiliza, shetani kwa nia mbaya, kuna mbegu amemimina dhidi ya watu ili kuleta upinzani ndani ya makanisa. Na kuonya kwa jina la Yesu, usiwe mpinzani wa huduma yoyote wala wa mtumishi yoyote. Hukutumwa, hatukutumwa hicho. Sio kama umenielewa? Hukutumwa. Ukiona watu wanaponda, kimbia. Sio umenielewa? Hatukutumwa. Wala huna haja ya kufika mahali wanaomponda mchungaji wako usimame unamtetea. Mwache Mungu atasimama mwenyewe. Haleluya. Tusishindane na watu wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombi la Yesu, tupewe Roho Mtakatifu atakayetuunganisha tuwe na umoja. Nauliza swali. Makanisa yote watu wana Roho Mtakatifu. Kinachowafanya mnapingana ni nini? Nauliza mama. Ninyi wenyewe hapa kanisani wote wengi mna Roho Mtakatifu. Toka nimekuja siku ya kwanza naita watu kuokoka, hamtoki. Si kweli? Hamtoki. Vingunge mmeokoka. Lakini mnachukiana. Ninyi tu hapa kanisani hamna umoja. Ninyi tu wenyewe hamna umoja. Mbali ya kwanza na mwili mzima wa Kristo, tuanze na ninyi. Tuanze na ninyi. Mwanamke kwa mwanamke hawapendani. Shida iko wapi? Mabinti, vijana na vijana hawapendani. Kwenye kwaya hampendani. Wana maombi hampendani. Sasa mnasema mna Roho Mtakatifu wa nini? Kwa nini mnamdanganya Mungu? Sijui kama mnanielewa. Mkisema muombe fulani akitokea, mnasema ni agent. Sasa kama nyinyi ni waombaji maarufu, kwa nini msimbadilishe? Eti huyo agent kaja. Agent? Ni agent kweli, hata mimi ni agent. Ni agent. Kwani agent mnatafsiri? Agent si wakili, wakala. Na mimi ni agent wa Mungu. Sasa nyinyi mna eti huyo agent kaja. Sasa agent si ndio mzuri muombe naye? Agent sio mzuri muombe naye. Unajua shetani amepofusha fikra za watu. Amepofusha fikra zenu. Kuna wengine mnakaa nao makanisani, mpo. Aliyefanikiwa sana mnamuita Freemason. Sikiliza, akili za kijinga. Sio kila fanikio linatoka kwa Freemason. Usimuone wivu aliyefanikiwa. Pambana na wewe ufanikiwe. Mungu amesema anabariki kazi ya mikono. Maneno yako yanakunyima baraka. Ukiona unaanza kumsema aliyebarikiwa, una wivu, una wivu, una wivu. Kama yeye ni Freemason, kwa nini usifanikiwe na wewe uitwe Freemason? Fanya kazi mpaka na wewe uitwe Freemason. Anajidai siku hizi ameinuka. Hey, inuka na wewe ujidai. Mungu ndo amesema na wainua wanyonge na waketisha pamoja na wakuu. Kashaketishwa na Mungu wake. Punguza maneno, nyenyekea, Mungu akuinue. Mungu alisema nawapa neema wanyenyekevu na wapinga wajikuzao. Kwa kadiri unawapinga wenzio utakuwa chini yao.
Amen.
Yaani ukiona anajifanya yeye ni mzuri, yaani siku hizi anajiact mzuri, sio anajiact, ni mzuri. Kama anajiact, kwa nini Kwa neema ya Mungu alifanya kazi kupita wao wote. Akasema si mimi bali neema ya Mungu pamoja nami. Usimseme mwenzako na karama na vipawa, fanya na wewe, Mungu akupe neema. Punguza mdomo kwa jina la Yesu. Najua hizo nitazikuta baadaye. Haleluya. Sasa mbona hamsemi hata muda unakaribia?
Amen.
Bwana asifiwe. Punguzeni mdomo. Roho Mtakatifu akiingia anawapa watu wanakuwa nyenyekevu. Haleluya. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Yaani Wakristo wanavunja watu nguvu wanaofanya kazi ya Mungu. Yaani utafikiri ni vyenyewe ndio viagenti. Hapo sio viagenti. Agent wa Mungu huyo mwache apige kazi. Yaani waombaji, yaani waombaji. Nimesemaje? Sema waombaji. Sema waombaji. Sema waombaji. Sema waombaji. Sema waombaji. Mungu tusaidie. Yaani mtu anatamani kuwa muombaji, lakini kuna kingunge mmoja unamkuta huko anajidai ni muombaji, lakini msengenyaji, anasengenya wenzake, anawavunja wenzie nguvu. Kila akija yeye anajua maajenti wote wa kanisa. Wewe unawajuaje na kama sio mmoja wao? Akija tu mgeni, nasikia Mungu kanionyesha, Mungu kanionyesha kule alipoto, Mungu kanionyesha, kanionyesha, kanionyesha. Unasikilizia? Yaani kila siku mafunuo yake yamejaa uharibifu. Sijui kama unanielewa. Kila siku mafunuo yake yamejaa nini? Uharibifu. Ndio maana nasema jamani, waombaji wa namna hiyo, Mungu aterminate hivyo vikundi kwa jina la Yesu. Waombaji tunatakiwa tuwakimbilie. Unakuta muombaji akigundua nyie hapo mnaonitazama wa hili kanisa au huko wote ni watakatifu. Ni nyie au watakatifu. Au walioko live ni they are holy. Unakuta kuna muombaji akijua skendo ya mtu anaingia nayo kwenye maombi, akwambia roho anaugua, nimeona kitu cha fulani. Wewe hizo mbwembwe, roho akiugua anakupa kuomba toba. Roho akiugua anakupa kuomba nini? Toba. Roho akiugua akupi kupeleka umbea. Roho akiugua akupi kutamka. Tutakuona kama hana riko koromo ya kata riko koromo seketa. Ukitaka kusema ule umbea, roho anakukamata raka tora mahande riko koromo seke riko koro, tunakuona unalia, tunaondoka, tunakuacha. Naomba hiyo roho iwafaye waombaji kwa jina la Yesu, waache umbea kwenye vyumba vya maombi katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai.
Amen. Amina.
Unamkuta mwingine kanisa kwamba yaani mimi sitaki kikundi cha maombi kabisa, bora niwe muombaji peke yangu, peke yangu, peke. Sikiliza, Biblia inasema hivi, walipo wawili usiwaogope wenzako, walipo wangapi? Nenda ungana nao. Wenda ikawa Mungu anataka uwabadilishe kwa jina la Yesu. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Ai, leo simwambia tu ninawafundisha. Mstari wa 18 mpaka mstari wa 26. Waraka wa Yohana sura ya 2 kuanzia mstari wa 18. Anasema, watoto, ni wakati wa mwisho, kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja. Hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Naomba tusikilize kwa makini, au soma na Biblia yako wakati nasoma. Narudia, watoto, ni wakati wa mwisho, kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja. Hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa wakati wa mwisho ni wakati wa mwisho. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu, maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Najua nani anawapaka mafuta? Sema Roho Mtakatifu. Mstari wa 21 anasema, sikuandikia ninyi kwa sababu hamuijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo. Umesikia hiyo sentensi? Naomba nirudie. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo. Yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye Mwana anaye Baba, amkirie Mwana anaye Baba pia. Ninyi basi hilo mlilolisikia tangu mwanzo na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia hapo? Wangapi mnamkana Yesu leo? Kumbe kumkana Yesu ni nini? Kumkana Yesu sio useme uanze kusema Yesu sio Bwana. Kumkana Yesu ni kutokufanya mapenzi ya Mungu. Yeyote anayepingana na mapenzi ya Mungu ni mpinga Kristo. Nyie mnamsubiria mpinga Kristo aje na mapema? Anasema Wakristo, mapinga Kristo ni wengi, tayari wameshakuwapo. Sijui kama umenielewa. Huu upinzani mnafikiria ni wapinga Kristo, sio wapinga Kristo. Wapinga Kristo tayari wapo. Wangapi makanisani hamfanyi sawasawa na mapenzi ya Mungu? Kasome vizuri Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani. We unataka uombe lakini humtaki Yesu, hutaki maneno yake, we ni mpinga Kristo. Sijui umenielewa? Yesu anatuambia tutii, we hautaki kutii. Kwani alichosema ni nani? Si amesema Yesu? We ni mpinga Kristo. Unajua watu tunasubiri wapinga Kristo waje na alama ya 66. Mtakaa sana, wako sana mpaka makanisani. Yeyote anayepinga mapenzi ya Mungu ni mpinga Kristo. Wewe unayeshindana na mchungaji wako ni mpinga Kristo. Biblia inasemaje? Tiini mamlaka iliyowekwa, maana kuna mamlaka ambayo ipo haijatoka kwa Mungu. Uongo kweli? Sasa utatuambiaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa wapinga Kristo ni wengi. Someni Biblia. Sio Biblia yangu imeandikwa na ya kwako kairudie. Yeye amkanaye Yesu na anayemkana nani? Baba. Kumkana Yesu. Yesu akasema mkinipenda mtazishika nini? Amri zangu. Maana kutokumpenda Yesu ni kutokuzishika nini? Tayari umemkana Yesu. Huwezi kusema Yesu unampenda mdomoni. Kwanza niulize swali. Unampendaje Yesu usiyemuona? Unamheshimuje Yesu usiyemuona? Ushindwe kumheshimu mchungaji wako. Huo si usanii? Huo si usanii? Huo si usanii? Unampendaje Yesu? Hujamuona kwa macho. Yesu umefundishwa kanisani kwenu. Umefundishwa neno kwenu kanisani kwenu. Yule aliyekufundisha haumheshimu. Unamheshimuje Yesu usiyemuona kwa macho? Yesu ni roho. Unaiheshimuje roho? Unashindwa kuheshimu mwili anaotumia na roho aliyoweka ndani ya huyo unayemdharau. Unajua wana wa Mungu, someni neno la Mungu. Ni rahisi kusema kuna walimu wa uongo, kuna manabii wa uongo, kuna nini, watumishi wa uongo. Kama kuna walimu wa uongo, kuna watumishi wa uongo, kuna nini, manabii, kuna na Wakristo wa uongo. Ehe. Hawawezi kuwepo walimu wa uongo wasiwepo na wanafunzi wa uongo. Sijui kama mnaelewa. Kwa hiyo epuka, usije ukawa unajijua wewe ni mwanafunzi wa kweli na ni mwanafunzi wa uongo. Unajua nikikwambia hivyo sio nzito, mwambie jirani yako, angalia usiwe mwanafunzi wa uongo hapa. Mwambie angalia usiwe mwanafunzi wa uongo. Kitabu cha Warumi, Wathesalonike wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Naomba nisome kwa haraka. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 12. Nasoma. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo Na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msistushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, ukafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha kuwa nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi na aliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na kwa ishara za ajabu za uongo, na katika madanganyo yote na udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu atawaletea nguvu ya upotevu waumini uongo, wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Amen. Mbona neno linajieleza? Bwana Yesu asifiwe. Linajieleza, lijieleza? Linajieleza, lijieleza? Linajieleza, eh? Si mmeona linajieleza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Mungu, tuko katika kipindi cha mwisho. Kitakachokuokoa ni kuikubali kweli na kuifuata kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amesema hapa, anasema hapa, na katika madanganyo yote na udhalimu wote kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu atawaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Katika kipindi tulichoko, watu wengi wanapenda neno la kuwafurahisha sana. Sijui umenielewa? Watu wengi wanapenda neno la kuwafurahisha sana. Mtu anapenda aambiwe, naona adui yako akikatwa vipande vipande, naona hasira ya Mungu ikienda kufurika kwa maliza adui zako. Wewe ni adui wa Bwana, kwa nini Mungu apige adui zako? Utasikia, somo kwanza semina imeanza mpaka inafika. Au hujasikia nikwambia Mungu atakuinua, atakuinua mnyonge kutoka mavumbini na kuketisha na wakuu. Naona Mungu akitaka kukuinua, panda mbegu ya kuinuliwa kwako. Sikiliza. Acha ujinga, tubu dhambi, nyenyekea, fanya kweli, tii kweli, fanya kazi. Mungu anabariki kazi. Naona mume wako akirudishwa, akiachiwa na nyumba ndogo. Kwa hiyo mume wako namuona ameachiwa na yule msichana pale pale kona ya Chamwino, namuona anaachiwa. Na wewe mjinga unakubali. Unajua kilichomuondoa mume wako nyumbani, si kweli? Si unajua kilichomuondoa? Kama kimemuondoa uchafu, kuwa msafi, arudi. Kama kilichomuondoa ni mdomo, wacha mdomo, arudi. Sasa napiga manyumba ndogo yote, nyumba ndogo imetokea, nani amesababisha? Ni wewe. Rekebisha mwanya, ziba mwanya, baba akose kwenda nje kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa unamsimanga kwa chakula, mpe chakula, usimsimange, mwimbie nyimbo. Mwimbie nyimbo nzuri sana kula. Wewe unamwekea chakula, ninajua kazi yangu ni mtembezi, ninajua uliokuwa nao, na kitakunyonga, kitakunyonga. Mungu wangu atakuua wewe. Sasa kama Mungu wako atamuua, si akakimbilie Mungu ambaye hamuui? Yaani walokole mna matisho.
Baba, utaacha kurudi kweli?
Narudi. Ukweli usiofichika.
Sijasema mimi, amesema ata. Yaani mimi sikwambia tarudi haraka. Punguza mdomo, punguza masimango, punguza uchafu. Kuna mtu anaamka asubuhi, kaingia kwenye banda la kuku. Amesha mjasiriamali huyo anajiita superwoman. Kaingia kwenye banda la kuku. Kaamka na li night dress lake. Au ameamka na t-shirt ya shangazi, ya rest in peace shangazi, bado tunakukumbuka. Kaamka nao. Anaingia mwanamke wa yaani mnajidanganya, mwanamke wa mithali 31 anaamka, anaingia, anasema anaingia kwenye banda la kuku. Fikiria kuku kute ni wa kisasa sasa, ni yale mavi ya kuku. Anatoka na kahewa chake cha kuku. Akitoka anaingia kwa nguruwe zake. Anatoka na kahewa cha nguruwe. Jumlisha hapo, baba subiri hiyo combination. Jumlisha jasho la usiku plus harufu ya mavi ya kuku plus harufu ya mavi ya nguruwe. Ana vimbuzi vyake vya maziwa, mjasiriamali. Anaingia kwa vimbuzi vyake. Akimaliza hapo, unasikia niwekee maji ya kukamua. Ng'ombe wanasubiriwa maziwa, anachukua vimaji vya moto. Yeye anakumbusha kuosha chuchu za ng'ombe, lakini hakumbushi kujiosha. Anaosha chuchu za ng'ombe, anakamua maziwa ya bibi yakimbie dukani. Sasa hiyo baba watu kaamka, kashamkokea moto maji, kamchemshia. Hajaswaki, hajaoga, hajafanya chochote, ana shombo lote. Anaamka asubuhi, wewe mwekee hapo, anamwekea baba, mwekee baba mayai. Anakumbuka na kipande chake kidogo cha kitimoto, anampashia baba, anampelekea na chai. Ba fulani akifanya tu ba fulani linatoka na carbon dioxide. Akifanya hivi linatoka na carbon dioxide. Akikaa unasikia na haraka naenda kwingine na haraka, tuna kikao asubuhi. Baba sio apendi chai, harufu imemfukuza. Nimesahau siku za mwisho. Nimesahau ni siku za mwisho. Nyie rudi, ni siku za mwisho. Halafu wewe unasema, yani shetani kamtoa mme wangu nyumbani. Enyi mapepo mliomchukua mme wangu naua. Wewe hajatolewa na pepo, wewe ndio pepo. Harufu mbaya ulizo nazo, mdomo. Baba anasema kwa uchungu, mdomo. Mimi namsaidia baba leo. Mdomo umemfukuza baba nyumbani. Sasa kwa nini nikwambie namuona baba anaachiwa cha mwino? Hakuna. Wacha mdomo, wacha uchafu, punguza kiherehere, punguza masimango. Baba watu akija, hata kama ameleta kidogo siku hiyo, hakupata kingi, pokea kwa moyo wa shukrani. Na kuna wamama mabaunsa siku hizi mnapiga waume zenu. Wapo, nimesikia kule sauti kwa baba mmoja anasema wapo. Wamama wanaminya, anaminya baba wa watu kikabali. Alafu unasikia yeye anapiga, kumbe anamalizia mtoto, mshindwe kwa jina la Yesu. Sasa nyie kwa nini mnaharibu ibada? Bwana asifiwe. Badilika, mume wako arudi. Amina. Mwendo wa ujasiriamali na usafi is equal to familia njema. Amen. Semeni amen tu. Mkivuta mikoba mna mdomo nyie. Oh. Sasa kwa nini msemi nimebaki dakika moja? Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki. Na alibariki neno lake. Simama tuombe.